Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu apewe sifa. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili yako, namshukuru Mungu kwa sababu ametusaidia kwa pamoja, tumepata nafasi ya kipekee tena mimi na wewe kukutana hapa madhabahuni kwa lengo la kuendelea kutengeneza lakini pia kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mungu wa mbinguni akubariki wewe ambaye ulipata neema na nafasi ya kipekee kushiriki ratiba ya mfungo madhabahuni, na ni mfungo wa masaa 24. Ni ratiba ambayo tuko nayo kila siku ya Ijumaa. Mungu ni mwema sana, ametupa kibali. Kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu amenikumbusha na anakiachilia kwako wakati huu, kitu ambacho amekiweka moyoni mwangu, niko tayari kukiachilia kwako. Ni cha muda mfupi sana, lakini nataka kikusaidie kwa sababu kitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipata nafasi ya kuomba kwa ajili ya vitu ambavyo vimeharibika kwenye maisha yetu, na tukapita kwenye baadhi ya mistari, tukapita kwenye baadhi ya maandiko kwenye Biblia, tukaona namna ambavyo adui ama mwivi ama shetani ama ibilisi, majina yote hayo, vile ambavyo anaweza akaja kwenye maisha yako na kuhakikisha anaharibu ndoa, kuhakikisha anaharibu kazi, anaharibu biashara, anaharibu mahusiano, anaharibu afya, anaharibu chochote, labda ni huduma kwenye maisha yako. Na vyote hivi anaviharibu sio tu kwa ajili ya wewe labda kufilisika ama kupata changamoto kwenye ndoa, no, ni kwa ajili ya wewe kuanza kudoubt kuhusiana na uwezo wa Mungu wako kwenye maisha yako. Nilikupa hii siri na naomba hakikisha unazingatia sana hili jambo. Lengo la adui, ukiona una changamoto kwenye ndoa yako, ukiona una changamoto kwenye kazi, kwenye biashara yako, lengo la adui, lengo kuu la adui sio tu labda wewe upate changamoto kwenye kazi alafu ukose kazi basi adui ndo afurahi, wala haimsaidii. Yani wewe kukosa kazi sio kwamba eti adui ndo anajiona yuko bora. Wewe labda kupata changamoto ama kuachana sijui kwenye ndoa yako, sio kwamba adui anajiona yuko bora, ila adui anajiona yuko bora pale ambapo sasa I'm giving you, nakupa moja kati ya siri kubwa sana. Adui anajiona bora sana, anajiona amefanikiwa pakubwa sana pale ambapo ataanza kuhakikisha wewe unapata mashaka na Mungu wako ambaye jana ulimwamini, ambaye juzi ulimwamini, ambaye miaka iliyopita ulimwamini na alikuvusha mahali. Lakini adui anapiga baadhi ya vitu vyako, anaweza akachezea afya yako, ukajikuta na maradhi, magonjwa yamekuwa ni mengi sana, lapishana hili linatoka hili linakuja hili, na wakati mwingine magonjwa hata hospitalini hayaonekani. Lakini lengo kubwa la adui sio tu wewe kukusumbua kwenda hospitali kurudi ama kuhangaika na madaktari na vitu kama hivyo, no. Lengo kuu la adui ni kuhakikisha unaweka mashaka kwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweka mashaka kwa Mungu wako. Unaweka mashaka kwa Mungu wako. Na nataka nikusaidie hiki kitu. Na ndio maana mara zote hakikisha hauzingatii. Yaani usije tu ukaanza kufocus kwamba mbona kazi yangu inapata changamoto, mbona no. Angalia behind, angalia nyuma ya watu wanaokupiga vita kuna nini. Angalia nyuma ya watu ambao hawataki uendelee kuna nini. Angalia nyuma ya watu ambao wanataka waharibu ndoa yako kuna nini. Angalia nyuma ya watu ambao wanapambana biashara yako isiendelee mbele kuna nini. Usiangalie tu vile ambavyo wanapambana biashara yako isikue. Usiangalie tu vile ambavyo wanakuchukia, no. Nyuma ya chuki yao kuna nini? Nyuma ya chuki yao, behind, nyuma ya kile walichokibeba ndani ya chuki kuna nini? Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Sijui kama unanielewa. Mimi nakupenda na Mungu anakupenda zaidi. Na ndio maana hili neno ameliachilia moyoni mwangu ili likufikie. Na wakati mwingine huenda limekufikia kwa wakati sahihi kabisa, limekufikia kwenye majira sahihi kabisa, kwa sababu kuna mahali anataka akuvushe, kuna mahali anataka akuvushe. Acha kufocus na matatizo. Acha kufocus na matatizo. Na hata wakati mwingine nikusaidie namna ya kuomba. Hata wakati mwingine usiwe unazingatia sana kuendelea kuomba juu ya matatizo yako. Usiliombee tatizo, usiliombee, narudia, usiliombee tu tatizo lako wakati wote. Kabla ya kuingia kwenye maombi, jaribu kucheck chanzo cha hili tatizo ni nini. Chanzo cha hili tatizo. Utakapojua mzizi ama chanzo cha tatizo, manake ni kwamba utapeleka maombi yako straight kwenye chanzo cha tatizo. Manake tukiendelea tu kuomba na kuombea juu ya matokeo ya tatizo, hatutakuwa tumesolve tatizo. Lakini ukijua chanzo ama shina la tatizo lako na ukaanza kuomba kwa vita kabisa, ukiomba juu ya kukauka kwa shina na mzizi wa tatizo lako, manake ni kwamba utakuwa salama. Utakuwa salama kabisa. Anyway, naomba nikusomee kitabu cha Zaburi 140 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Zaburi 140 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Haya ni maombi ambayo unapaswa kuyaomba unapokutana na mazingira ya vita, unapokutana na mazingira ya adui kusimama mbele yako, unapokutana na mazingira ya wabaya wako wanapojiinua kwa ajili ya kudhuru na kuharibu mambo yako. Tulizungumza namna ya kuombea vitu vilivyoharibika. Sasa namna ya kupambana, namna ya kumsogeza adui yako mbele za Mungu ili Mungu apambane naye, ili Mungu ashughulike naye. Hakikisha unaizingatia hii Zaburi 140.
mstari wa kwanza na kuendelea. Naomba nikusomee. Ni zaburi ya maombi kabisa ambayo hata wakati mwingine unaweza ukaitumia katika maombi pale ambapo unaona mambo yako hayaendi vizuri na unaona maadui wamejiinua dhahiri kabisa kwenye maisha yako kuhakikisha hauendelei mbele. E Bwana, uniokoe na mtu mbaya, unihifadhi na mtu wa jeuri. Waliowaza mabaya mioyoni mwao kila siku huondokesha vita. Wamenoa ndimi zao kama nyoka, sumu ya fira i chini ya midomo yao. E Bwana, unilinde na mikono ya mtu asiye haki, unihifadhi na mtu wa jeuri, waliowaza kupotosha hatua zangu. Wenye kiburi wamenifichia mtego na kamba, wametandika wavu kando ya njia, wameniwekea matanzi. Nimemwambia Bwana, ndiwe Mungu wangu. E Bwana, uisikie sauti ya dua zangu. E Mungu Bwana, nguvu za wokovu wangu, umenifunika kichwa changu siku ya vita. E Bwana, usimpe asiye haki tamaa zake, usiifanikishe hila yake, wasije wakajiinua. Nao wainuapo vichwa watu wanaonizunguka, madhara ya midomo yao yawafunike. Makaa ya moto yawaangukie, watupwe motoni, na katika mashimo wasipate kusimama tena. Msingiziaji hatawekwa imara katika nchi, mtu wa jeuri uovu humuwinda kumwangamiza. Najua ya kuwa Bwana atamfanyia mnyonge hukumu na wahitaji haki yao. Hakika wenye haki watalishukuru jina lako, wenye adili watakaa mahali ulipo wewe. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri, ninazidi kukuombea madhabahuni. Mungu wa mbinguni akutunze, akufanikishe kwenye mambo yako yote. Utunzwe na Bwana Yesu. Shalom.
Kwake yeye yote yawezekana.